Msongo iliingia kwa mfalme Sauli. Msongo ni roho kabisa, iliingia kwa mfalme Sauli. Nini kilifanyika? Katika Samueli wa kwanza 16:17, basi Sauli akawaambia, vema, nitafutieni mtu aliye stadi wa kupiga kinubi mkanilete. Hapa namuandaa ndugu yangu anaitwa Mang'ombe akae stand by, maana Mang'ombe ni kati ya watu ambao nawakubali sana katika upigaji stadi. Yaani sio kupiga tu, kuna kupiga stadi. Akaletewa. Angalia fungu la 18. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemuona mwana mmoja wa Yese Mbethlehemu aliye stadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri, ambaye Bwana yu pamoja naye. Watu wa muziki asilimia kubwa wanaojua kupiga muziki vizuri wana utulivu wa akili. Maana ili kupiga hiyo lazima uwe na utulivu wa akili. Daudi alivyokuja kinubi kapigwa. Kilivyopigwa tu jamaa pepo akaondoka. Yaani kuna mziki unaondoa pepo na kuna mziki unaita pepo. Hebu tupigie mziki uliotulia kabisa. Mziki kama huo usikilize vizuri jinsi unavyoanza kutuliza vizuri ubongo. Vizuri kabisa. Wakati anauandaa vizuri, sikiliza huo mziki. Na mimi nakusomea sura 23 sasa wakati anapiga huo mziki taratibu tu. Ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjia Sauli, ndipo Daudi akashika kinubi chake, akapiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa, na ile roho mbaya ikamwacha. Sikiliza tu hiyo besi tu inavyopigwa yenyewe, inatuliza ubongo. Yote namtolea Yesu, moyo wangu ni wa nimevutwa na upendo, ninavutwa na upendo, kwa hiyo najitoa yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako ushinda, Yesu natoa. Turudie yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako ushinda, Yesu natoa. Haleluya. Tunasikia hata kamsongo kanaondoka taratibu, kanaondoka. Kuna kitu muhimu sana kinaitwa tafakari ya kiroho. Ni kitu kizuri sana. Hii ni mbinu ya sita kudhibiti msongo, ni tafakari ya kiroho. Zaburi 46 fungu la 10, acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Kuna saa nyingine ingia kwenye chumba chako ukiwa na mziki taratibu kama ambao tumeuweka hapo, anza kutafakari makuu ya Mungu. Daudi alikuwa mtu mzuri kwenye kutafakari, anasema katika kitanda changu usiku nalikutafakari wewe. Isaka alikuwa mzuri kwenye kutafakari, Biblia inasema akaenda kondeni ili kutafakari. Tafakari mambo ya kiroho na ukuu wa Mungu. Unapomtafakari Mungu unabadilisha matatizo yako. Mungu anakuwa mkubwa kuliko matatizo yako. Endelea kumtafakari Mungu. Yesu alitumia utaratibu huu kila siku.
Marko 1:35, hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Tafakari inaambatana na maombi. Pata sehemu ya kuomba na ukatulie kabisa.